Makala mbalimbali za Chama cha Mapinduzi na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi na serikali yetu ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Matakatifu ya Zanzibar. Hapa tupo na mwenyekiti Alhaji Said Sidde, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Asalamu alaykum.
Alaikum salam, Sheikh. Karibu sana.
Asante. Leo mimi ni na mambo mawili matatu. Kwanza nakupongeza sana kwa kutimiza mwaka mmoja wa uongozi wako. Ndoto zako, je, uliwahi kufikiri siku moja utakuwa mwenyekiti wa wilaya? Maana tulishuhudia uchaguzi ulikuwa si mchezo.
Nashukuru sana ndugu yangu kutoka Tanza TV Sheikh Hafidhi kwa swali lako. Kusema kweli ndoto hili ni njia mwaka mmoja wa nyuma. Ilinijia kwa kuwa Ilinijia ndoto hii kwamba nikasema kwa kuwa nimekaa katibu mwenezi wa wilaya miaka 13 inatosha.
Kujia kabisa?
Ni lazima sasa nimwache mtu mwingine achukue nafasi akae pale. Sasa nikasema nakwenda wapi? Nikagombee mkoani? Kana hapana. Kwa nini sigombee nafasi ya mwenyekiti wa wilaya? Kwa kuwa nilikuwa katibu mwenezi, nilikuwa nasikia kwenye ziara mbalimbali kilio, kero za viongozi, wanachama, namna gani wanataka watendewe. Nikaona hii kwa nafasi yangu kama katibu mwenezi ni mjumbe tu wa kamati ya siasa ya wilaya. Sina mamlaka kama msimamizi, lakini nadhani nikipata nafasi ya mwenyekiti wa wilaya naweza nikaitendea haki wilaya hii, nikawatendea haki viongozi na wanachama ili kumaliza kero zao. Kwa hiyo ndio maana ndoto hii ikanijia, nikasema hapana, wacha nichukue fomu nijaribu bahati yangu. Mungu akinijalia nikishinda alhamdulillah.
Samani hapo hapo wakati unachukua fomu, unajua kipindi kile unachukua fomu ilikuwa wengi. Ulikuwa unajua kweli jina litarudi au ulikuwa unasema naenda kubahatisha tu ili game niliwe na liwe?
Kwa sababu kweli sikuwa na shaka na jina kwa sababu bado nilikuwa kiongozi kwenye wilaya. Sikuwahi kuondolewa kwenye uongozi wangu. Kwa hiyo nilikuwa bado katibu mwenezi wa wilaya. Na ukiwa kiongozi wa ngazi ya chini, kama unataka kupanda kwa chama chetu, taratibu zake zinapenda watu wapande. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mimi katibu mwenezi na jina langu natia, basi na imani kamati kuu itanitendea haki. Lakini sikuweka garantia 100%, lakini kwa na 70% kwamba sina shaka ndani yake jina langu linaweza likarudi kwa kuwa bado mimi ni kiongozi wa wilaya ya Ilala.
Na siku ulipopigwa simu ukachukue barua yako ya kuteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wilaya ya Ilala, ulijisikiaje usiku? Kweli ulilala?
Kwa usiku sikulala, sema kweli. Kama upo. Usiku wakati kamati kuu inakutana kama majina yetu yanakwenda kujadiliwa, sikulala. Sikupata hata usingizi. Na bahati mbaya zaidi usiku wa saa 9 kamili nikapigwa simu na mtu ambaye simtaji. Bwana, jina lako halimo. So kweli nilikuwa nijihisi kama homa. Nikasema nikamshukuru Mungu sasa jambo lote bwana.
Kweli kutisha.
Sasa sijui taarifa zile zipata wapi. Kwamba bwana mimi na wewe, na yeye pia alikuwa mgombea, mimi na wewe hatumo. Basi nikasema ndo nikashukuru alhamdulillah. Lakini sikuamini amini sana, ingawa ukweli unaweza kuwa upo ama usiwepo basi. Kwa hiyo lakini baadaye asubuhi votoka mkeka nikaona nimo, basi nikamshukuru Mungu pia vile vile.
Nimeona katika mitandao mbalimbali hasa unazunguka sana kukisemea chama, kupandisha bendera, kuambia viongozi wafanye mikutano. Je, wanakuiga?
Kusema kweli najaribu kuadapti jambo hili kwa wenzangu. Ukiangalia wilaya yetu ya Ilala ni wilaya kubwa sana. Ni wilaya ambayo kubwa kuliko wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Ina mitaa 159, matawi 225, kata 36, majimbo matatu ya uchaguzi. Kwa hiyo wilaya ambayo usipofanya kazi, dhamana uliopewa ya kuongoza baadaye utaonekana kwamba hukutimiza wajibu wako. Kwa hiyo wito ni kuambia kila kada, kila kiongozi atimize wajibu wake. Na nikaona nikiwa na mwenyekiti tu Mangemeza wa kukaa ofisini kusubiri kesi, hapana. Ni mwenyekiti ambaye kila siku nitoe muda wangu mwingi naenda kwenye matawi, kwenye mashina, nikawasikilize wenzangu, nikapata ushauri wao, lakini pia kuwaelekeza mambo yapi ya kufanya. Na niwaambia wenzangu, jamani, uongozi wetu sisi hautakuwa sio uongozi wa amri au maagizo. Wa give and take. Unachukua mawazo ya wenzako, unafanyia kazi, Na unatoa mawazo yako. Kwa maana tuelimishane, tuelekezane, tushaurikiane. Ndio namna bora ya kuongoza wananchi na wanachama wako. Kwa hiyo nakwenda sana matawini sana sana kwa ajili ya kuona kwamba natimiza matakwa hayo.
Katika hilo nakupongeza sana, lakini wilaya Ilala imepata bahati.
Bahati ziko nyingi za Ilala.
Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameiangalia Ilala kwa jicho la tatu. Una naibu spika, una waziri wa ardhi. Unazungumziaje baada ya kusikia Mheshimiwa Zungu kwanza amepata nafasi ya unaibu spika? Zungu ni rafiki yako
sana, rafiki yangu, alikuwa bosi wangu, jamaa yangu, mtu wangu kwa karibu sana. Kwa hiyo nampongeza yeye Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba mbunge wa Ilala jina lake arudishe kwenye kamati kuu agombee nafasi ya naibu spika, na alhamdulillah wabunge kwa kauli moja kwa muunga mkono. Leo pia ndio naibu spika wetu. Kwenye mfumo wa kutawala kuna mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali. Kwa hiyo upande wa muhimili mmoja tunaye Zungu, lakini pia upande wa serikali tunaye Jerry Silaa ambaye waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba wilaya Ilala itoe waziri tena full, lakini pia nampongeza Mheshimiwa Jerry kwa uvumilivu wake wa kisiasa, uongozi wake, na hatimaye mama Mheshimiwa Rais kamuona kumteua kuwa waziri. Ni heshima kwetu wana Ilala kwa ujumla wake kuwa na viongozi, pata viongozi hao.
Na juzi tumeona ulishiriki utekelezaji wa ilani wa Mheshimiwa Bonnah Kamoli, na ulijisikiaje kuona viongozi wako wote wanatekeleza ilani na wakawaambia wasifanye fujo watu, waachie viongozi wafanye kazi mpaka wakati wa
uchaguzi ulipofika? Kwani nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea. Yule dada anajituma sana. Anajituma, anapambania wananchi wake wa Segerea kiasi kubwa. Muda wake mwingi anatumika kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Segerea kwenye sekta mbalimbali. Jimbo la Segerea ni jimbo gumu sana. Jimbo ambalo limegawanyika kwenye maeneo mawili. Maeneo ya huku ya Waswahili kwa maana Vingunguti, Mnyamani, Buguruni, lakini maeneo kule ambao kuna watu ambao kada ya wenye elimu ya juu. Kwa hiyo kulicontrol jimbo hili ndio ufanye kazi kubwa sana, uwe mchapa kazi. Lakini nashukuru alhamdulillah mbunge wetu Bonnah Kamoli anafanya kazi kubwa usiku na mchana kwa ajili ya kuletea maendeleo wananchi wa jimbo la Segerea. Nampongeza na nimpe moyo. Na nikasema kama kiongozi yuko madarakani mwenye nia ya kutaka kuna nafasi ile wasubiri.
Na ulikuwa mkali siku zile.
Hakuna dalili fulani ambazo si nzuri zinaanza kujitokeza kwenye serikali ya mitaa, kwa wabunge, kwa madiwani, kwamba kuna baadhi ya watu wanataka kuanza kampeni. Sasa ukianza kampeni unamfrustrate yule mbunge ama yule kiongozi aache kuwaletea maendeleo wananchi, apambane kutafuta kura za ndani. Muda unakwenda na uchaguzi unakaribia. Kwa hiyo hatuwezi kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo nikatoa wito kwa wenzangu, demokrasia ya CCM ipo, lakini tuache viongozi wetu wa dola wamalize muda wao, then kipenga kitapulizwa, kila mwenye nia ya kutaka achukue fomu.
Tukimalizia kwa upande wa kiserikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona kwa namna kubwa sana amependelea nchi nzima, na ukiangalia katika sekta ya afya, sekta ya elimu, miundombinu, naona Ilala sasa hivi imezidi kupata bahati kubwa. Na unamzungumziaje Mheshimiwa Rais dakika hizi kwa masaa haya ama miaka hii miwili yake aliyofanya kazi mwanamama huyu, unamzungumziaje?
Kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu afya njema, afya njema na uhai, ili aendelee kutuletea maendeleo. Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana katika muda mfupi. Kwanza, miradi yote ambayo ilianzishwa na marehemu Dr. Magufuli hakuiacha. Tumeona bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea, mwendo kasi huu unaendelea, SGR inaendelea. Hiyo tu. Leo hii ukienda kila eneo ujenzi upo, kama si barabara, reli, iwe Dar es Salaam iwe mikoani. Mimi punde ni kwenda na madiwani Shinyanga, Kahama, Arusha, Nimeona maendeleo makubwa katika mikoani. Yaani huko mikoani lami huwezi kuamini, mkeka ile mbaya. Kwa unaona jinsi gani kwa serikali inavyotekeleza ilani. Umeona majengo yanajengwa, masoko, hospitali, vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo katika wilaya yetu na katika nchi yetu kwa ujumla wake.